Ndoa ya Shilole ni moja kati ya ndoa ambazo ziliweza kumake headline sana pale Shilole alipofunga ndoa na mme wake Uchebe. Katika usiku huo wasanii wengi sana waliweza kuhudhuria, timu nzima ya WCB ilikuwa pale na wasanii kibao tu wa Bongo Flava, Bongo Movie, viongozi mbalimbali walikuwa hapo. Katika usiku huo wasanii wengi waliweza kuahidi vitu vyao. Tunamwona Jux aliweza kuahidi kumsomesha mtoto wa Shilole kwa mwaka mzima, yani kumlipia ada. Wasanii wengi, Diamond aliahidi kuweza kumpromotia Shishi Chill ambayo ni product pia ya Shilole. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye alisema kwamba ataweza kumnunulia gari aina ya Noah yenye thamani ya shilingi milioni 9 kama support tu kuweza kumsaidia kuweza kusambaza bidhaa zake Shilole. Lakini baada ya ahadi hiyo wasanii wengi wameonekana kutotekeleza kile alichokisema. Diamond Platnum hatujaona kuweza kuposti issue yote kuhusiana na Shilole. Pia tunaona Jux mpaka sasa hivi inasemekana kwamba hajaweza kutekeleza ile ahadi yake. Lakini pia kwa upande mwingine Harmonize pia inasadikika kwamba hakuweza kutekeleza ahadi yake ya gari. Na Shilole aliweza kulisema hilo kupitia kipindi cha Leo Tena ambacho kinaruka kupitia radio ya Clouds FM. Sasa juzi Harmonize alikuwa kwenye red carpet ya uzinduzi wa album mpya ya Diamond Platnumz, A Boy From Tandale, na Harmonize aliweza kujibu tuhuma hizo kupitia interview aliyofanya na Bongo 5. Harmonize alisema kwamba yeye aliweza kutekeleza ahadi yake siku mbili baada ya ndoa ile kupita, lakini kwa upande wa Shilole ameweza kukana. So design kama Harmonize ameweza kukana, ameweza kumkana Shilole kwa kile alichokisema kwamba hajapewa zawadi yake. Pengine inawezekana kwamba ilikuwa siku ile ni usiku tu watu wanajigamba au nini na nini, lakini hatuelewi. Kwa upande wa Harmonize yeye amesema kwamba aliweza kutoa gari hilo kwa Shilole kama alivyosema kwamba atatekeleza, lakini hakutaka tu kuonesha kwamba natoa sasa hivi maana nifanye nini, kwa sababu anasema kwamba yeye ni mtoto wa mtaa na anajua hustling za mtaa, so akaona kwamba atakuwa kama anajionesha vile kusema kwamba haya leo ndo nimempa Shilole gari yake. So issue nzima ndo hiyo ambayo Harmonize ameweza kuijibu kuhusiana na yeye kutotekeleza ahadi yake ambayo alitoa siku ya ndoa ya Shilole. Endelea kukaa nasi hapa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com kwa ajili ya info mbalimbali ya entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.